Na mtazamaji, ni ukweli kwamba muungano wa Azimio la Umoja umepasuka mahali. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati nikupatie ukweli wa mambo, nikwambie mbona na kwa nini kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga huenda akaweza kumaliza vibaya na viongozi wengine ndani ya muungano huo. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 na taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye vyombo vya habari, ni wazi kwamba kuna mgawanyiko ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, na ambapo sasa baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameanza kuona mbele na huenda wakajiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Kulingana na taarifa ambazo tuliweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa viongozi wa Azimio la Umoja wameanza kuandaa mikutano yao kivyao, hasa namzungumzia Stephen Kalonzo Musyoka na mwenzake ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na hii ni ishara kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja umeanza kuchanganyikiwa na umegawanyika. Kulingana na taarifa ambayo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja ambao hawakubaliani na kiongozi wao Raila Amolo Odinga. Ikumbuke kwamba Raila alitangaza kwamba bado yungali hai na kuna uwezekano kwamba huenda akawania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027, na ambapo pia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema kwamba ifikiapo 2027 hataweza kumuunga kiongozi mwingine mkono, bali atakuwa anapeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja, jambo ambalo pia liliweza kutajwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa ni kwamba huenda Kalonzo Musyoka akaweza kushirikiana na Eugene Wamalwa ili kuweza kuwania kiti cha urais na huenda wakaweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Mbona nasema hivi mtazamaji? Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliweza kufanya mkutano na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na ambapo mkutano huo haukuweza kumuhusisha kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ama yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua. Na hii ni mwanzo tu kwamba muungano huo umeanza kugawanyika kwenye makundi tofauti tofauti, na huenda ikawa vigumu sana kwa muungano wa Azimio la Umoja kuweza kuizima serikali ya Rais William Ruto endapo wataanza kuchanganyikiwa. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Azimio imechanganyikiwa? Na je, ifikiapo 2027 Azimio watakuwa na uwezo wa kuweza kutafuta yule ambaye ataweza kuwapeperusha ama kupeperusha bendera ya muungano huo?